Men are rude, they are not providing. Na saizi wanaume wengi wanalishwa kwa nyumba.
Majamani aje John Poa, PlanetShakers Media Msamalo wa show niseme kutoke. Leo tuko hapa hivi Doni Street na tembe tembe tukusanya maoni wa Kenya. Tuko hapa hivi na dada yetu ataanza na jina. Dada, jina tu nani?
Bethseba.
Ah, Beth, si tuko na niko swali yangu hapa hivi moja. Na nikuuza hope utajibu poa. Swali yangu inaenda hivi: kati ya kuwa single na kutokuwa single, heri gani?
Heri kuwa single.
Hebu nipe sababu za kuwa single.
Siku hizi wanaume wa siku hizi wamekuwa more tough. They are rude, not providers. Most of the things ladies are providing. Then ladies wamejituma sana kujitafutia because of the men. They don't care. Hawezi advisiwa.
Ah, iko hivi. Kiwewe ama kulingana na maoni ya Kenya wengine ama wewe. Shida za kwa shida kwa wanaume kwa side gani?
Men are rude, they are not providing. Na saizi wanaume wengi wanalishwa kwa nyumba.
Wewe mwanaume analishwa ama amewekwa na msichana mwenzako kaa unaweza mwambia nini?
Ajitume because men are supposed to do more work, at least wa provide, wafanye ABCD kwa hao, washughulike watu hii, wafanye nini. But sasa unapata wamepelekana kwa koti, mwanaume ashughuliki, hana kazi, atashughulikaje? Haiwezekani.
Ah, ule kijana mwenye amekaa mahali sana anasema yeye anatamani apate sugar mummy ama msichana wote akandoa mweke. Huyo kijana kama unaweza mwambia nini?
That's nonsense.
Ah, iko hivi, si kwa shoti sema kutoke. Tukimalizia ama tukifunga huwa tunapea muda dakika 2 ya mwisho ama moja. Aongelee kitu yote inamuuma kwa roho yake, kitu yote tu inamuuma kwa roho yake. Wewe unaweza sema nini?
Ningependa kusema hivi, wanaume jaribuni kujirekebisha, mwache kujifanya kuwa vichwa na hakuna kitu ambayo mnafanya. Just change for the sake of your families.
Ah, thanks manze kwa kuwatch, follow, share, subscribe, likes, na tuma comment. Tuende roro, asanteni kwa kuwatch.